Tutapika vikelekele na mikono juu ya utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda tupige vikelekele vya mzuri juu ya utukufu wa Mungu, na Mungu abariki tena baimbaji, neema ya Mungu ienee kama vile Mungu alimwambia Paulo mtume, anasema neema yangu inakuenea, acha neema ya Mungu ienee mkiote mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukampigia Mungu Baba, Roho Mtakatifu na Mwana Yesu Kristo mikono na vikelekele juu ya utukufu wa Mungu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Tunapenda tukaribishe bageni na muda, sababu ni muda iko ni yetu, Mungu ashakutupatia hayo, hatuseme nenda, lakini tunaitumikisha tena kwa hekima na akili, kwa sababu muda ni hekima, na Biblia inasema kwa imani yenu mweke kwa akili, sababu kama kwa imani hakuna akili, sababu mtu atafika anza kuuliza Mungu ninyachia wapi? Amen. Eh? Tuweke akili pa vile tunafanya, kwa sababu akili ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kulikuwa batu Mungu alipa tu akili kama ba Yusufu, balifanya vitu na vilibanyanyua sana na balikala na basultani na bafalme. Amen. Eh? Pakile unafanya kama unika hapo hekima ya Mungu, utaona kitakunyanyua na utafanya vitu. Amen. Ndio maana tunasema programu yetu iko mu vipande viwili hivi. Kipande cha kwanza nitafanya introduction ya Christmas. Itanipa 20 minutes. Kia pili tunakuwa na mhubiri wa shiku alitengenezewa kufanya kazi, na yeye atafanya kazi kufuatana vile Mungu alimpangia ndani ya kanisa. Amen. Eh? Ni maana tunapenda tukomboe wakati. Ule wakati tunafika kukomboa, tunapokea bageni, hatutawapokea kwa upekee kusema mmoja ataye jina yake, lakini batashimama, tunapika bikelekele na mikono, tunabambia karibu ndani ya nyumba ya Mungu. Kumwisho watamwona Mzee Morisho ule ko pale na kamera, ni yeye bataongea naye, atabeba tena maadresi kwa sababu ni yeye zaidi anatumika mwenda kubeba banduku kwa manyumba na kubaleta. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kama uko mgeni mara ya kwanza kuya kukusanyika mahali hapa, tunakuruhusu mjina la Yesu Kristo, unaweza kushimama hivi taifa ya Mungu ikupatie salamu. Karibu sana mgeni, mara ya kwanza kukusanyika hapa mwana shia. Karibu, kama ni mara ya kwanza kuingia mahali hapa, unaweza kushimama mjina la Yesu kusudi taifa ya Mungu ikupe salama. Karibu kama kuna mgeni katikati yetu. Kama kuko ndugu dada ni mara ya kwanza, anaweza kushimama juu tumpokee. Tanzania bote ni watoto ba nyumba na ni watoto wa mkini. Mungu Baba ababariki. Na bale bakuonekane wiki ilipita na bale banaonekana, shie bote tutapika bikelekele na mikono juu ya utukufu wa Mungu. Vile Mungu alitufanyia, tutapika bikelekele. Sifu Mungu na bikelekele na mikono kwa jina la Yesu. Bandugu ba Kifaransa wanasema dans son palais tout s'écrie gloire. Ni mnyumba yake wote wanasema tu utukufu ni kwa Mungu. Vyote tunafanya ni juu ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Tunafika wakati mzuri ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Mfuate pa hii wakati juu mkumsifu Mungu tutatumikia kishirimba. Amen. Eh? Sasa mkumwabudu Mungu, sababu kama tunaanza na kishirimba tutashinda kumwabudu Mungu. Tutakuwa tushakuchoka juu tutalukaluka, itakuwa hatari sana kwa kumwabudu Mungu. Kumbe tunapenda tuanze mbele na kumwabudu nani? Mungu. Maana ile nyimbo ya maabudu njo ile batatupatia kusudi tumpatie Mungu maabudu, tumuoneshe kile eko, kwa sababu yeye anasema yeye ndio Mungu. Maana yake na sisi tunafaa kumwambia sasa wewe ndio Mungu. Hata dunia inaweza kuwa namna gani, Mungu ni paka we, ni paka we. Kama unafuata kwa Biblia, banabeba ile jina ya Elohim. Nakumbuka wakati mmoja nilifanya safari ku Grande-Bretagne, maana ku Angleterre, mu 2005. Ilikuwa ku Milton, kisha na ku London, ku Liverpool nilifanya kazi. Ile kazi wakati nilifanyaka, nilianza kuelewa pa kitu kimoya. Mimi napokea bandugu kama wanatoka ku Israeli, mama mmoja alikuwa mgonjwa hatari kabisa. Ule mama alikuwa mwile banaita kikundi cha Bayunani. Aliniambia hivi, kwa hapo bo sana ba Israelite, sana banamuita Mungu sana, ile jina banamuita mingi ni Elohim. Mingi sana ile inatawala kwa bo ni nini? Elohim. Sasa wakati nilianza kuchunguza mwile jina wa Elohim, Nakuta kitu kimoja nasema, unaona Elohim ni Mungu, chini yake ndio kunakuwa tumiungu. Use kama Yesu kuku yeko abata tatu mamiungu twingine. Use concurrence ile inakuya kwa tumiungu twingine chuku ku Mungu la nekala, njo kunakuwa na to tumiungu twingine tunajifanya sana shetu kwa Mungu. Kama vile tunaona shetani, jifanya kwa Mungu. Juu ya nini? Juu kuku nani? Elohim. Maana kama Elohim akukuyepo, nuse chini akufie kuzalikwa tumamiungu. Ndio maana unaona kuko paka muma pouvoir ya kimukini banasema kuko bale beko mu opposite na bale bana mu opposite. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunasema hivi, sa vile Yesu Elohim, hata kama kuku tuma miungu tunaweza kufanya vyote na mumukini ya Farao, na Farao alikuwa anaabudu tuma miungu twake. Wakati Musa alikuya na habari ya huyo Elohim, Farao alitumainia tule tubankishi, lakini siku moya benye balikuwa banaabudu ile tumamiungu balimfuata, banamwambia se Farao, mubyote tulimuiwaka ni Musa, lakini leo tunaona aina Musa ni kilole kia nani? Kia Mungu. Tuache aba bantu bende juu kama tunapingana nabo.